Nakupenda, nakupenda.
Ihungo hoye! Ndugu zangu walimu, wanafunzi, watumishi, majirani na wananchi wa Bukoba. Kwanza kwa niaba ya chama kikuu pamoja na vyama wenzetu wote ambao ni washarika wa UKAWA, chama cha wananchi CUF, chama kikuu kule Zanzibar, chama cha NCCR Mageuzi, kwa niaba ya wabunge wetu wote kule Dodoma na maeneo mengine, pamoja na viongozi wakuu wengine na wanachama wote nchi nzima, tuko na ninyi, tunaungana na ninyi kwa njia ya sala na kwa njia ya misaada yote inayowezekana, kwani lililowakuta wananchi wa Bukoba, wananchi wa Kagera ni letu wote kama taifa. Nilipopata taarifa hizi, kwa kweli kama alivyoongea mheshimiwa mbunge, nilikuwa niko mbali, nikalazimika kurejea na nikufanya utaratibu maalum wa kuja kufika hapa mahali ambako nilisomea miaka ya 70. Kihistoria tu, nilikuja hapa form 5 kusoma HGE mwaka 1977. Leo narudi miaka kadhaa baadaye, kwa wenyeji kumepigwa, shule kumepigwa, mjini kumepigwa. Hali nafikiri huko nje hawaielewi, kwa ambayo yameandikwa kwenye magazeti na vyombo vya habari na yale ambayo nimeyaona leo kwa ziara niliyoifanya sofa katika maeneo kadhaa. Waandishi wa habari nawapa changamoto, Watanzania hawajajua ukubwa wa tatizo la Kagera. Kwa nilichokiona Ihungo leo ni shule yenye jumuiya isiyokuwa na choo, ni shule isiyokuwa na mabweni, ni shule isiyokuwa na madarasa. Katika mazingira haya, nashauri mkuu wa shule na kushauri meya na mbunge, hawa watoto bado wanaweza wakapata elimu mbadala ukiweko mpango mbadala, lakini kuwalazimisha kusoma katika mazingira haya ni kuwatafutia watoto hawa janga jingine tena. Ukarabati wa madarasa haya na mabweni haya na vyoo sio kazi inayoweza fanyika wakati wanafunzi wako ndani. Ni kazi inayoweza kufanyika kwa special budget ya serikali, na nategemea muda wote kwa uzito wa tatizo nililoliona leo Bukoba. Hili sio swala la meya wa Bukoba wala sio swala la halmashauri ya Bukoba. Hili ni swala la kitaifa, na ni tegemeo langu nitarudi Dodoma Jumatano. Alhamisi asubuhi ninaye rafiki yangu waziri mkuu bungeni. Nitamtaka anieleze serikali kuu imeweka mpango gani wa makusudi, a National Relief Fund, kusaidia taasisi na wahanga wengine mbalimbali waliotokana na hili tetemeko la ardhi. Ili sio janga la kujitakia, ni janga letu wote. Sitamsubiri waziri mkuu mpaka Jumatano, nikitoka hapa namtwangia simu. Ingekuwa ni mamlaka ya Mbowe ningefunga hii shule leo. Lakini niwaombe wanafunzi muwe na utulivu, kwa sababu msifunge shule bila kujua mnakwenda wapi na kwa utaratibu gani. Lakini mwalimu mkuu, msijaribu kufanya mkakati wowote wa kuwasomesha watoto katika mazingira haya, mtatuulia watoto.